Mimi mziki wa Tanzania naujua sana, nikitoa wimbo ni hiti tu, ni maneno la Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz, ambapo ameweza kueleza kwamba yeye kwa sasa mziki wa Tanzania anaujua vizuri kabisa, hivyo anavyotoa wimbo huwa anatoa wimbo huku akiwa anajua kwamba huu wimbo niotoa ni hit song, hivyo kudai kwamba kuwapiga dongo wengine ambao walidai kwamba Diamond anafanya mziki wa kuburudisha. Hii imekuja baada ya Diamond Platnumz kuweza kutoa wimbo wa Komasava ambao wimbo huo umeonyesha kupokelewa sio kwa Afrika bali umepokelewa duniani kote baada ya kupokea challenge nyingi sana za wimbo huo ambazo zikionyesha nchi tofauti tofauti wakiwa wanafanya challenge ya Komasava, ambapo Komasava iliweza kutoka na watu kuipokea vizuri zaidi. Hivyo Diamond na kudai kwamba yeye anafahamu vizuri kabisa mziki wa Tanzania na ndio maana akitoa wimbo lazima uwe hiti. Kwa sasa unaweza kusema Diamond Platnumz ndio msanii namba moja kwa bara la Afrika kwa kuwa ameweza kuonyesha hayo na huku amewapiga dongo Nigeria na kudai kwamba wale alikuwa wanawasoma tu, kwa hiyo kwa sasa hawezi kuwapa nafasi yoyote. Hii imekuja baada ya Diamond kuweza kuonesha ukubwa wake kwa kupokelewa na nchi tofauti tofauti kama ilivyokuwa kwa wasanii wa Nigeria.